Nilipokuja, tulipokutana siku ile Arusha na tulipokutana Uganda, nikakuomba mzee Museveni, hili bomba usilipitishe kwingine, pitisha tu huku huku. Nchi iliyopigana kwa ajili ya Waganda, tuna damu moja. Ukasema mdogo wangu nalipitisha, na umelipitisha. Asante sana, Mungu akubariki sana, asante sana. Lakini ukweli kama mnavyojua, mradi umechelewa, lakini mkubwa huchukua miaka 20 haijaanza. Na bahati mbaya, wakati mradi huu wanaendelea kujadili katika pande zote mbili, pakatokea corona. Corona ishindwe kabisa na ikaregee huko, ikawa inachelewesha hata mazungumzo. Nani anapenda kufa? Kwa hiyo corona ikaanza kukolomera mradi wetu huu wa mafuta. Jana mzee Museveni akanipigia simu asubuhi, ananiambia pamoja na corona, sisi tumejadili na wawekezaji, tumeshamaliza fungu tunachokitaka. Ninaomba tumalizie huu mradi uanze. Corona isiwe sababu ya kuchelewesha mradi. Corona isiwe sababu ya kuchelewesha maendeleo ya Waganda. Corona isiwe sababu ya kuchelewesha maendeleo ya Watanzania. Corona isiwe sababu ya kuchelewesha Waganda na Watanzania kupata ajira. Akasema mimi nitakuja na Barakoa. Nikamwambia hata ungekuja na black. Nikasema njoo, mradi haulali, lazima uende mbele. Mzee Museveni, asante sana, asante sana. Asante sana mzee Museveni, asante sana. Huu mradi ni ukombozi mwingine katika nchi yetu, ni historia nyingine ya pekee, lakini ni historia ya ushindi. Baada ya vita vya Kagera tulipomshinda Amini akakimbia Uganda, ulikuwa ushindi wa kwanza. Huu nao ni ushindi wa pili wa nchi zote mbili, Tanzania na Uganda.